Katika huu ulimwengu wa dunia hapa tumeletwa na Allah, lakini yatakiwa tufahamu baadaye kuna kitu kinachoitwa dalili za kiyama, kitu kinachoitwa dalili za kiyama. Hizi dalili za kiyama ambazo kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad zitatokea kabla ya kiyama. Kiyama kabla akijafika, kwanza zitaanza dalili za kiyama. Dalili za kiyama kwanza ndio zitaanza kabla ya kiyama. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anaelezea katika hadithi yake, siku moja masahaba walikuwa katika nyumba,
Watategemea
ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii ambayo masahaba siku moja walikuwa katika ghorofa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi alikuwa juu katika ghorofa ya kwanza, masahaba walikuwa chini, nyumba ile ya chini, juu kuna ghorofa yupo Bwana Mtume Muhammad, masahaba wapo pale chini wakiongea ongea. Mtume salawatullahi wasalam alayhi akasikia sauti, akatazama huku chini, akawaona masahaba wanaongea. Mtume akashuka chini, akawauliza masahaba zake, enyi masahaba zangu, vipi, mbona mnaongea ongea, mnaongea nini? Mnaongea nini? Bas masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, usituone sisi hapa tunaongea, tunapigana kelele hapa, sisi tunaongea kuhusu habari ya kiyama. Mtume akawaambia, jueni ya kwamba kiyama hakitofika, kiyama hakitofika mpaka zifike kwanza dalili za kiyama hizi ngapi? 10. Dalili za kiyama 10 kwanza zifike, ndiyo kitakuja kiyama. Mtume akataja baadhi ya hizo dalili. Mtume akasema, kwanza, miongoni mwa hizo dalili za kiyama, cha kwanza utaona giza. Giza itadhihiri dunia nzima, itakuwa giza tu. Dunia nzima itakuwa giza, dunia nzima. Lakini pia giza hilo litakuwa kwa muda wa siku 40. Tutakuwa hatuonani siku 40, giza tu. Sasa Mtume akawaambia masahaba, ina maana hili jua litakuwa halitoki siku 40. Mtume akawaambia masahaba, siku zote mnaliona jua linatoka mashariki kuelekea wapi? Magharibi. Asubuhi, kila asubuhi mnaliona jua linachomoza mashariki, linaenda magharibi, Linazama magharibi. Sasa fahamuni ya kwamba jua likichomoza mashariki likizama magharibi, kule magharibi linaenda linapita moja kwa moja mpaka mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala, kisha linaenda linasujudu, linaenda linasujudu, linamsujudia Allah, aliganduki pale, linamsujudia Allah mpaka asubuhi. Asubuhi ikifika, jua linamwambia Allah, ya Allah, na kuomba ruhusa ya kwenda duniani kwenda kuwaangazia watu wako mwangaza duniani. Allah, kila siku tunaona jua linakuja, Allah analiruhusu, analiambia jua nenda. Ila zitakapofika dalili za kiyama, siku hiyo Allah ataliambia jua, hamna kwenda huko, usiende duniani. Jua litabaki pale pale kumsujudia Allah, litakaa pale siku 40. Sisi huku duniani itakuwa giza tu mpaka siku ya 40. Malaika atateremka kutoka kwa Allah. Allah atamwambia malaika, wa malaika, nenda kateremke kwa mja wangu jua, kamwambie jua aende duniani akawape mwangaza binadamu wangu, akawape mwangaza watu wangu katika ulimwengu wa dunia. Jua linapewa ujumbe huo kutoka kwa Allah. Allah azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala, basi anapelekewa ujumbe wake, ujumbe unafika. Jua linamuuliza malaika Jibril, sasa wewe malaika, vipi mimi nipite wapi, njia gani? Nitokee njia ya mashariki kama kawaida au nitokee njia ya magharibi? Jua lamuuliza malaika. Malaika atamwambia usipite njia ya mashariki, pita njia ya magharibi. Ndio siku hiyo mwanzo tutaliona jua linatokea magharibi linazama mashariki, linachomoza magharibi linazama. Siku hiyo ndo tutaona maajabu. La jua halitakuwa na mwanga mkali. Saa 7 jua utakuta jua hata sio kali, jua la kawaida kama unavyoona ile asubuhi. Asubuhi pale jua ndio linataka kuchomoza, ule mwanga ule ndio utakuwa mwanga wa jua katika dalili za kiyama. Sasa Mtume anawaambia masahaba zake, miongoni mwa dalili za kiyama ni hii hapa, jua kuchomoza magharibi na kuzama mashariki ni dalili ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na hizi dalili za kiyama ni balaa, zitakapofika ni mtihani mkubwa. Ndugu zangu, inatakiwa tujue au tufahamu ya kwamba Allah azza wa jalla anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikat, je, wanangoja lingine mpaka wafikiwe na malaika? Au ya'ti rabbuka au ya'ti ba'du ayati rabbika, au mpaka wafikiwe na Mola wako, au mpaka wafikiwe na aya na dalili za Mola wako, dalili za kiyama. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika, na pindi zitakapofika baadhi ya aya, baadhi ya dalili za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, haitomfaa mtu imani ya nafsi yake. Lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, hata kama mtu huyo baada ya kuona dalili za kiyama akawa anatenda mambo mema, mambo ya kheri. Zamani alikuwa hatendi mambo mema, ila sasa baada ya kuona dalili za kiyama ndo akaanza kutenda matendo mema. Basi matendo yake mema hayatakubaliwa mbele ya Allah. Qul intadhiru inna muntadhiruna. Allah anasema, sema ya Rasulullah, waambie ngojeni, nasi tunangoja. Allah anawaambia ngojeni, nasi tunangoja. Allah anangoja hiyo siku, na Mtume Muhammad anangoja pia hiyo siku, siku ya dalili za kiyama, siku ambayo Allah anasema hao watu wanangoja, wanangoja mpaka wafikiwe na malaika. Allah kwanza akaeleza kuhusu malaika, wanangoja mpaka malaika wafikie, kwa sababu na malaika wanaelezwa hapa ni malaika wa umauti. Allah anaeleza, je, hawa watu wanangoja mpaka wafikiwe na umauti wafe ndo wataamini? Na malakul mauti atakapokuja, yeye kazi yake ni kuchukua roho tu. Nikupeni kisa cha Mama Maryam, mama mcha Mungu, mama wa Nabii Isa, mzazi wa Nabii Isa. Nabii Isa alikuwa na mama yake katika kutafuta riziki, ukitafuta matunda kula. Sasa Nabii Isa akamwambia mama yake, mama, kaa hapa, tulia, mimi naenda kutafuta matunda kisha tutakula pamoja. Sawa. Mama yake Nabii Isa ambaye ni Mama Maryam akamwambia sawa sawa mwanangu, mimi nakusubiri hapa. Nabii Isa akaenda katika kutafuta matunda na nini. Mara Mama Maryam akajiwa na malaika al-mauti, malakul mauti. Malakul mauti akamwambia Mama Maryam, ewe Maryam, muda wako wa kufa umefika, muda wako wa kufa ume. Mama wa nabii wa Allah, mama wa nabii, Mama Maryam mtoto wake ni nabii, anaambiwa muda wako wa kuishi sasa umekwisha, muda wako wa kuishi umeisha. Sasa Mama Maryam anaambiwa hivi, akasema sasa malaika mauti, ngoja basi subiri kwanza mwanangu aje, ili wakati nakufa mwanangu ashuhudie. Subiri mwanangu mpaka aje kwanza, usinitoe roho mpaka mwanangu aje. Malakul mauti akamwambia hapana, hakiwezekani kitu kama hiko, kwa sababu Allah ameniambia muda huu ndo nikutoe roho. Sasa nikisubiri mpaka mwanao aje, ina maana nitakuwa nimekhalifu amri ya nani? Amri ya nani? Ya Allah. Mama Maryam akasema basi sawa. Akatolewa roho Mama Maryam. Mama Maryam akatolewa roho. Tupate ibra hapo.
Kwamba malakul mauti yeye akija anakuja kwa lengo hili, lengo gapi? Moja tu, lengo la kukutoa roho kwenda kuipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anauliza, mnasubiri mpaka mfikiwe na malaika al-mauti au mpaka mfikiwe na Mola wako? Ina maana mpaka tufikiwe na Mola wetu, na tukifikiwa na Allah iko ndo kiyama chenyewe iko kiyama. Allah anasema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlu wala hum yunsarun. Allah anasema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo nafsi ya mtu haitomfaa nafsi ya mtu mwenzake, wala yuqbalu minha shafaa, wala haitakubaliwa kwake maombezi, wala yukhadhu minha adlu, wala hakitakubaliwa kwake kikomboleo, wala hum yunsarun, na wala hawatanusuriwa. Allah anatuambia iogopeni, tuiogope siku ambayo nafsi ya mtu haitomfaa nafsi ya mtu mwenzake. Siku ya kiyama hiyo, nafsi ya mtu haitamfaa nafsi ya mtu. Maana yake siku ya kiyama usitegemee kwamba labda atatokea mtu akaja akakutetea au akakuokoa. Iko kichwa mna iko. Siku ya kiyama kila mtu na nafsi yake, mtu anatetemeka hivi. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi siku moja alishawahi kuongea kumwambia Bibi Aisha, siku ya kiyama watu wote watakuwa watupu, hawajavaa nguo. Akasema sasa ya Rasulullah, itakuwaje? Si tutakuwa tunachunguliana, itakuwa mtihani. Mtume akasema hapana, kila mtu na yake siku hiyo. Mtu hatopata nafasi kumtazama mwenzake, mtu atakuwa na yake tu. Mungu, sijui mimi ile dhambi sijui itakaguliwa ile. Kila mtu na lake siku hiyo, msicheke. Siku zito hiyo, kila mtu na lake. Ndugu katika imani, kwa hiyo Allah anasema wala yukhadhu minha adlu, wala hayatakubaliwa kwake, wala yukhadhu, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafaa. Kwanza Allah anasema na wala hayatakubaliwa kwake maombezi. Labda usitegemee kwamba ukifika pale siku ya kiyama ukakaa, Allah akakwambia wewe kuna dhambi fulani uliifanya, ingia motoni, madhambi kadha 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 uliyafanya, ingia motoni. Usitegemee akaja atakuja mtu akamwambia Allah, ya Allah, nakuomba huyu mja wako huyu ni binadamu huyu, ya Allah umemuumba mwenyewe, ya Allah nakuomba, ya Allah nakuomba huyu mtu usimuingize motoni. Usitegemee hivyo. Hamna mtu kukuombea siku hiyo, hata kuja shekhe wala mtu yoyote kuja kukuombea kwa Allah, hiyo hakuna hiyo, usitegemee. Wala yukhadhu minha adlu, na wala hakitakubaliwa kwake kikombeleo. Labda kwa mfano au Allah akakwambia wewe kuna madhambi mengi uliyofanya, ushahidi wake ni huu, madhambi kadha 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 uliyofanya. Usitegemee atakuja mtu akachukua pesa, labda kwa mfano bilioni 1 au bilioni 3, akamwambia Allah, huyu mtu huyu ni binadamu, ya Allah chukua hii pesa, ya Allah mnusuru na huu moto. Ukampa Allah bilioni, akampa Allah bilioni 3, ndo akakuokoa. Subutu amna hiyo siku ya Kiyama. Kiyama kila mtu na lake, wala huwezi ukategemea hivyo, usitegemee hivyo kabisa, kila mtu na lake. Lakini ndugu zangu, Allah anasema hawa watu wanasubiri mpaka wafikiwe na kiyama au mpaka wafikiwe na dalili za kiyama. Dalili za kiyama. Hizi dalili za kiyama hizi zipo nyingi. Ukiacha ile dalili ya kiyama aliyoitaja Mtume Muhammad, ukiacha ile, Allah ameelezea